Nilichotaka uone hapo ni kwamba kuna huduma kuu tano, yaani mitume, manabii, wachungaji, wainjilisti na walimu. Kimungu kanisa lake lina matairi matano, yote yanakanyaga chini. Gari zetu za kawaida zina matairi manne, lakini kanisa ningelileta kwa picha ya gari lina tairi tano, au ni meza ya miguu mitano, sio miguu minne kama meza zetu. Kwa hiyo unahitaji kujua hawa sasa ndio wanao lead au wanaoongoza maono ya kanisa katika kujenga ufalme wa Mungu. Mungu amewapa mitume, manabii, wachungaji, wainjilisti na walimu kazi ya kuongoza. Ndio pale Yesu anasema walioitwa ni wengi, lakini walioteuliwa kuwa viongozi ni wachache. Utaiona kwenye jedwali mkono wako wa kushoto kabisa, mgawanyo wa huduma. Huduma kuu ziko tano, wanatheolojia wanaita five fold ministries. Sasa usipojikuta kwenye huduma kuu tano, ni wazi basi utakuwa kwenye huduma ya sita ambayo inaitwa ya masaidiano. Huduma ya masaidiano ambayo utaiona kwenye Warumi sura ya 12 mstari wa 6 mpaka mstari wa 8. Warumi sura ya 12 mstari wa 6 mpaka mstari wa 8. Utaona huduma ya masaidiano. Kwenye jedwali nimeandika mstari wa 3 mpaka mstari wa 8. Sasa masaidiano ni ministry supportive, inaitwa supportive ministry, ni huduma ya kuwasaidia wale wenye huduma kuu tano, ili mitume wasifanye hizo kazi za ufundi, za usimamizi, za uratibu, za uhudumu, ukarimu, uimbaji, maombezi. Hizo zinahitaji kubebwa na sisi wengine ambao hatujaitwa kwa mitume, manabii, wachungaji, wainjilisti na walimu. Kwa hiyo migawanyo inaanzia hapo sasa. Karama zetu, vipawa vyetu vinaanzia hapo kwenye kutambua kwamba endapo mimi siko kwenye huduma kuu tano, basi niko kwenye masaidiano, ili tuweze kusimama katika zamu ya kuombea huduma kuu tano. Wengine watapewa kuimba. Hapo sasa ndio tunaingia, kuna wengine wana muziki, kuna wengine ni wa sauti, kuna wengine hawawezi kuimba wala kupiga muziki, lakini wanaweza kuandika. Ni wazuri kwenye kuandika zile tungo au ujumbe katika uimbaji. Wengine maigizo. Alafu kuna wengine ni wafanyabiashara, wanakuwa na mkono wa kutengeneza faida haraka na wanakuwa watoaji katika kanisa. Wengine ni waombaji, wengine wana ufundi, ujuzi, uratibu, usimamizi, uhudumu. Hapo ndio unakuta maaccountant, unakuta mainjinia kwenye ufundi, watu wa sauti, watu wa picha, watu wa umeme. Kwenye hudumu unakuta kuna wapishi, kuna watu wa mavazi, kuna watu wa usafi na kadhalika. Kwa nikiongea kuhusu useremala, nikiongea kuhusu engineering, nikiongea kuhusu accounts, nikiongea kuhusu sheria, nikiongea kuhusu usimamizi, yani kuwa kiongozi, hapo unawapata kuanzia mawaziri mpaka wa makatibu kata. Viongozi wengine ni wa ukoo, wengine ni wa darasa, wengine ni wa chama, wengine ni wa kwaya. Wametajwa kama wasimamizi kwenye Warumi sura ya 12 mstari wa 3 mpaka mstari wa 8. Huduma ya huruma imetajwa pia, karama ya huruma imetajwa pia kwenye Warumi 12. Huruma ni madaktari sasa na manesi na wale ambao wanafanya huduma za hospitalini, sio madaktari, sio manesi, lakini ni watu wanapenda kuombea wagonjwa hospitalini, wanapenda kutia moyo, wanakwenda kuimba, wanakwenda kupika. Wengine wanapenda kugawa chai tu na chapati kwa watu ambao hata hawajui majina. Basi hiyo inaitwa huduma ya huruma na kadhalika. So migawanyo mingine yote ukitoa mitume, manabii, wachungaji, wainjilisti na walimu, migawanyo mingine yote iliyobaki iko kwenye mkono wako wa kulia kabisa, inaitwa huduma ya masaidiano. Na kwa lugha ya Waefeso, samani, kwa lugha ya Wakorinto wa kwanza 12, kwa lugha ya Wakorinto wa kwanza 12 imeitwa utendaji kazi. Utendaji kazi imeitwa utendaji kazi. Anasema kuna karama tofauti tofauti, lakini Roho ni yule yule. Kuna huduma tofauti tofauti, lakini Bwana ni yule yule. Kuna utendaji kazi tofauti tofauti ambayo ndio inaitwa huduma ya masaidiano, lakini azisimamiaye hizi ni Mungu. Kwa hiyo karama zinasimamiwa na Roho Mtakatifu, Huduma zinasimamiwa na Bwana, maanake na Yesu, na utendaji kazi unasimamiwa na Baba, yani Mungu.
Sasa hapa katikati kabisa kwenye jedwali kuna karama. Karama za Roho Mtakatifu zinafanya kazi specifically to assist both the left wing and the right wing. Hizi karama ziko 9, zinafanya kazi kuwawezesha wahuduma kuu na kuwawezesha wahuduma za masaidiano, ambao ndio majority ya sisi ambao hatuko kwenye utume, unabii, uchungaji, uinjilisti na walimu. Tuko kwenye huduma ya masaidiano, au kwa lugha ya Wakorinto tuko kwenye utendaji kazi ambayo ni Mungu Baba anaisimamia hiyo. So hizi ziko 9 na zinatakiwa ziwasaidie pande zote mbili. Ziko katika mafungu matatu. Fungu la kwanza ziko 3, zinaitwa karama za ufunuo. Hapo kuna neno la maarifa, neno la hekima, kupambanua roho. Alafu kuna karama za usemi, kuna unabii, kunena kwa lugha na aina za lugha. Alafu chini kabisa kuna karama za nguvu, manifestation of the power of God. Hizi ni karama za imani, kuponya na matendo ya miujiza. Wote wa pande zote hizi, kushoto na kulia, wanahitaji. Kwa mfano, we ni mfanyabiashara, nimeshakuonyesha mfanyabiashara hapa ameitwa mtoaji kwenye lugha ya Warumi 12, anaitwa mtoaji. Ingawa kuna sadaka ya kila mtu, sio inayoongelewa hapa. Utoaji unaoongelewa hapa ni utoaji mkubwa, ni sacrificial, ni wale wanaofanya mambo makubwa zaidi kanisani. Kwa mfano, mchungaji anapofanya harambee anatafuta labda milioni 20, lakini kikapu kikaleta milioni 11, kuna gap la milioni 9. Kuna watu wanaoitwa kipekee, saa zingine kwa barua, saa zingine kwa chai sorry, saa zingine wanaitwa ofisini tu kwa mchungaji, watu 4 5, wanaambiwa jamani, tulikuwa tunatafuta milioni 20, tumepata milioni 11, tuna gap la milioni 9. Kwa kweli tunahitaji nyie mliojaliwa zaidi kama matajiri mtusaidie. Unakuta mtu mmoja anatoa milioni 4, mmoja anatoa milioni 3, baada ya muda milioni 9 yote imefutwa. Huo ndio utoaji unaoongelewa hapa, ni utoaji wa kikarama. Sadaka ya kawaida sio karama, ni wajibu wa kila mtu anayekuja kwenye madhabahu. Lakini huu utoaji uliotajwa hapa kikarama, wanaongelewa businessmen, wanaongelewa investors, kingdom financiers, na uwe mmoja wao katika jina la Yesu. Mungu akupe upako wa kuzalisha fedha kwa ajili ya ujenzi wa ufalme wa Mungu. So you can pray for that. Mungu akupe karama za namna hiyo. Wengine ni mafundi, wengine ni wasimamizi kama wahasibu, wengine ni wanasheria na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo taaluma yoyote unayoisomea wewe saa hii itazame kama wito, usiitazame kama kazi secular. Kwa mtu aliyeokoka there is nothing secular. Hakuna cha kimwili sijui cha kidunia, kwamba hiki ni cha kiroho, hiki cha kidunia. Huo ni mtazamo wa kitoto sana. Ukisha mature in Christ, ukishakomaa katika Kristo, hakuna kitu secular, hakuna. Engineering ni wito kama uchungaji. Business ni wito kama uchungaji. Kulea watoto Sunday school ile au nursery school hizi ni wito kama mchungaji. Kupika, kupamba, kufuma, kujenga, kutengeneza, michezo ni wito kabisa kama uchungaji. Yaani namaanisha hivi, mchungaji wako anavyojiandaa kwenda kwenye mkutano wa Injili au kwenye semina ya kiroho, anavyojiandaa kimaombi na kadhalika, kufunga na kukesha, ndivyo na wewe unavyotakiwa ujiandae hivyo hivyo unapoenda darasani au unapoenda kwenye mitihani au unapoenda kwenye field work au unapoenda kwenye business au unapoenda shamba au unapoenda dukani au unapoenda ofisini. Spiritual preparation ni ile ile. Hapo sasa ndio wengi tunapoteza kwa sababu hatuioni hivyo. Kwa hiyo anaenda kazini mtu bila maombi, alafu akiambiwa kesho una zamu yako kutoa neno kanisani na kuongoza maombi, basi anajiandaa, anafunga, Anaomba, anaweza akakesha na kukesha kidogo, akajiandaa, akajikoki, akajaza kikombe chake tanki mpaka ikabubujika, kwa sababu eti kesho ana huduma kanisani. Kwa hiyo anakuwa so spiritual, lakini anapoenda ofisini, kiwandani, shambani, kwenye business, hana spiritual preparation. Hiyo ndio problem ambayo naamini presentation ya leo itatibu katika maisha yako. Kwa hiyo kama mchungaji au mtumishi wa Mungu yoyote anavyohitaji neno la maarifa kupambanua roho fulani inayofanya kazi au huyu mtu ana tatizo gani, ndivyo ambavyo mfanyabiashara anatakiwa pia awe na neno la maarifa ili aweze kupambanua huyu mteja ni feki, ni tapeli, au huyu mteja ni kweli anamaanisha. Kwa hiyo unaweza ukaona sasa hiyo karama ya neno la maarifa au ya utambuzi imemsaidia aliyeko kushoto, yani mchungaji, mtume, nabii, lakini pia imemsaidia aliyeko kulia, yani mfanyabiashara au injinia anapoletewa gari, hujui tatizo liko wapi. Injini ile ni kubwa, ina makorokoro mengi, unajuaje tatizo liko wapi? Au mhasibu anapoletewa risiti zingine ni za kuchomekewa, ni feki. Au unapohitaji tu kugundua kwenye hesabu hizi tatizo liko wapi, labda ni auditor au mwanasheria anapokuwa anasikiliza kesi, unajuaje huyu anadanganya au anaongea kweli? Unahitaji roho ya ufunuo, utambuzi, neno la maarifa, kama vile mtumishi wa Mungu anavyohitaji kule madhabahuni. That is the point, kwamba hizi karama za katikati zinakusaidia wewe wa kushoto na zinakusaidia pia wewe wa kulia. So katika session inayokuja tutakwenda kwenye kutambua sasa, maana hiyo ilikuwa basic. Sasa unajuaje cha kwako ni kipi na cha kwako sio kipi, ili usije ukavamia chochote au ukatumia muda mrefu kuwekeza nguvu, kuwekeza muda, kuwekeza fedha kwenye karama fulani au taaluma fulani, alafu baadaye unakuja kugundua hutakuja hata kuitumia maishani mwako tena. Nina rafiki yangu kwa mfano, amemaliza chuo kikuu pale Dar es Salaam, amesoma mambo ya political science, lakini leo anamiliki studio. Na pale chuo kikuu kulikuwa na kozi ya muziki, hakuingia, lakini akitoka kwenye political science akiingia chepo kanisani, anawahi kidanda, anapenda kupiga muziki, lakini anasoma political science. Hivi ninavyoongea hatumii kabisa political science. Ana studio kubwa, baba yake kamfungulia, kubwa nzuri, nafanya vizuri, lakini amemaliza chuo bila cheti cha muziki. Anatumia kipawa cha kuzaliwa kupiga muziki. Cheti alichonacho ni cha political science, hajawahi hata kukitumia popote, na sioni atakitumia lini, kwa sababu mlengo wa maisha yake umeshabadilika. Kwa hiyo tutahitaji kujifunza sasa, how do you know, unajuaje cha kwangu ni kipi? Hata kama umeajiriwa saizi au unafanya kitu fulani saizi, haimaanishi uache, lakini unaweza ukachanua ukaenda kwenye hiki na hiki kadri ambavyo unasikia unajifunza. Kwa sababu jana niliongea kuhusu vidole vidogo na dole gumba. Mkono mmoja una vidole vidogo na dole gumba, vidogo viko vinne, gumba liko moja. Gumba ndio mimi naita wito mkuu. Hivi vingine vidogo ni attachments, ni wito wa kukusindikiza. Kwa hiyo kiwango chako cha kufanikiwa duniani na baada ya duniani, yani Mungu atakapokuhoji ili akupe thawabu, kiwango chako cha kufanikiwa baada ya duniani na wakati wa duniani ni wewe kupatia wito mkuu wa maisha yako. Pamoja na kwamba unaweza ukawa mchoraji, unaweza ukawa mwanamichezo, unaweza ukawa mwanasayansi, unaweza ukawa mhubiri, lakini lazima ujue katika hivyo vitu vinne kipi kwako ni dole gumba, ndio cha kwanza, ndio wito unaokutambulisha wewe duniani. You see, kwa hiyo kuna namna ya kuchambua indicators zinazokuonyesha wewe ni huku zaidi kuliko huku, ili uweke nguvu zaidi, muda zaidi na gharama zaidi kule. Maana ukikipatia kile cha dole gumba Ndicho kinachofunguliaga mito ya maji ya uzima kwenye maisha ya mtu. Mimi ni mwalimu wa neno, lakini mimi ni mwalimu wa physics, chemistry na biology, lakini pia mimi ni mwalimu wa mambo ya uchumi, lakini pia ni mwanamichezo. Pamoja na vyote hivi nilivyovitaja, kufundisha neno la Mungu kwangu ndio dole gumba. Nikiiweka hii pembeni, nisingekuwa nimeigusa maishani mwangu. Nikabobea kwenye science, nikabobea kwenye uchumi au kwenye michezo au kwenye kuchora, nitahenya, nitasota, nitakwenda bila mafuta, vyuma vitasagana, nitatumia nguvu nyingi sana, na si ajabu dunia isinijue mimi ni nani, kwa sababu kile kikuu nilichozaliwa kukifanya hakijaingia kazini. Kwa hiyo mito ya maji ya uzima maishani mwangu hayajafunguliwa. Utakuwa unaenda natural, natural gifts bila the anointing. Utatumia nguvu nyingi sana, you see. Kwa hiyo unahitaji kujitambua kwamba mimi pamoja na vitu vitatu ninavyofanya, dole gumba ni hiki, na ukipe muda. Kama kutunza watoto wa kanisani au nursery school ndio dole gumba, basi itafungua mito ya maji yaliyo hai kwako. Na kama una maua, unapamba, unapika, kufanya biashara, vitastawi kwa sababu kile cha kwanza kimepewa muda, kimepewa muda, kimewekezewa nguvu na kinatumika. Kwa hiyo tutaangalia hiyo kesho, namna ya kutambua wewe uko wapi, ili uweze kuweka muda wako, nguvu yako na rasilimali zako hapo, uwe bora, uwe bora katika mchepuo wako, maana ni wito kama wito mwingine.